Karibu, leo ni siku iliyobarikiwa. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Karibu sana siku ya leo, tuende tukamfahamu Oliver Tuku Mtukudzi, mfalme wa muziki wa Kiafrika aliyeacha alama katika bara la Afrika. Wamekuwepo wengi sana katika tasnia ya muziki, hasa muziki wenye radha halisi ya Kiafrika, na wamesaidia mengi katika kutangaza utamaduni wenye maadili ya ngozi nyeusi ama utamaduni wa Kiafrika, lakini huyu hakika sio rahisi kusahaulika. Huenda itachukua muda mrefu sana kutoka katika vichwa vya watu wengi duniani, masikio ya wapenzi wa aina hii ya muziki, kumbukumbu za vyombo vya habari na waandaaji wa matamasha ya muziki ndani ya taifa la Zimbabwe. Maisha yao yote watamkumbuka Oliver Mtukudzi. Atakumbukwa ndani ya Afrika nzima na hata nje ya Afrika, maana mataifa mengi ulimwenguni yalimfahamu. Sio mwingine bali ni nguli wa muziki wenye radha halisi ya Kiafrika anayeitwa Oliver Tuku Mtukudzi. Basi hata akisahaulika baada ya karne nyingi, nina imani muziki wake kupitia nyimbo zake ndani ya album zaidi ya 67 utaendelea kuishi, hasa kupitia ujumbe ulio ndani ya nyimbo zake ambazo zimebeba ujumbe mzito na ujumbe ambao unaishi miaka na miaka, karne na karne. Tunapotokea huwezi kupata nafasi ya kuimba kama huna chochote cha kusema. Ni msemo maarufu aliyeupenda sana kuutumia nguli huyu wa muziki. Mnamo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019 katika hospitali ya Avenue iliyopo katika jiji la Harare ambalo ni mji mkuu wa nchi ya Zimbabwe. Kwa ghafla mno, taa ambayo ina nuru ya muziki wa kipekee sana, muziki wenye radha adimu ya Kiafrika na ulimwengu mzima, pasipo kutarajiwa, mithili ya upepo mzito juu ya mshumaa unaotegemewa katika giza nene, Israeli mbele ya Mtukudzi, bila kujali jitihada za madaktari, hisia njema za wanaotarajia kusikia habari njema za uponyaji wake, alikamilisha kazi yake. Oh jamani, inasikitisha sana, inauma na ngumu kuelezea. Poleni mnaoendelea kuguswa na msiba wa Oliver Mtukudzi hadi leo hii. Taifa la Zimbabwe na wananchi wake, mashabiki wake walio wengi katika kila kona ya ulimwengu walipokea taarifa hizi za majonzi na masikitiko makubwa sana, huku wengi wakishindwa kuzuia hisia zao za majonzi na kuhisi upweke wa ghafla, mithili ya kinda wa njiwa porini jangwani aliachwa na mama yake kwa jiwe la mwindaji. Huku wengi wakishindwa kuzuia hisia zao za majonzi na kuhisi upweke wa ghafla, mithili ya kinda wa njiwa porini ambaye yupo jangwani katikati ya jangwa, aliyeachwa na mama yake kwa jiwe la mwindaji. Katika hospitali hiyo huko Harare, Mtukudzi alikuwa akipatiwa matibabu ya maradhi ya kisukari aliyokuwa akiugua kwa muda mrefu, hali iliyomlazimu kukatisha baadhi ya mialiko ya matamasha katika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Hatimaye shujaa huyo wa muziki wa Kiafrika alizikwa kiheshima tarehe 27 mwezi wa kwanza ya mwaka 2019 siku ya Jumapili majira ya mchana katika makaburi ya kwao maeneo ya Mashonaland, kijiji cha Madziwa nchini humo, na waziri wa Wizara ya Ulinzi akiwa ndo msomaji wa hotuba kwa niaba ya Rais Emmerson Mnangagwa mbele ya maelfu ya waombolezaji waliohudhuria tafrija hiyo ya kumwaga shujaa wao. Kabla ya mazishi hayo, mwili wake ulichukuliwa na jeshi la polisi siku ya Ijumaa na kupelekwa kwenye uwanja wa taifa wa mpira wa miguu mjini Harare, ambapo sherehe za kumwaga zilifanyika na baadaye kuchukuliwa kwa helikopta na kupelekwa nyumbani ambako ndiko kijijini kwao huko Madziwa, kaskazini mwa mji wa Harare, kwa ajili ya mazishi yaliyofanyika Jumapili mchana, mazishi yaliyofanyika kiheshima sana, huku risasi kadhaa zikifyatuliwa hewani na askari jeshi kama ishara ya kumwaga shujaa, kama ishara ya ushujaa mkubwa uliotukuka ndani ya Zimbabwe. Alikuwa kijana mfano wa utambulisho wa taifa la Zimbabwe. Kwa leo naweza nikasema Diamond ndiye anayelitambulisha taifa la Tanzania. Alikuwa ni mtu mwenye tabia ya unyenyekevu, mtu aliyevutia sana, mtu aliyependa sana kujihusisha na njia zake za kipekee sana kupitia Tuku Music. Ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kwa rais wa taifa hilo Emmerson Mnangagwa. Licha ya kuwa shujaa wa taifa hilo hakuzikwa katika maeneo ya majeshi ya Akre, ila familia ya Mtukudzi iliomba nguli huyo kuzikwa katika maeneo ya nyumbani alikozaliwa. Hivyo serikali haikuwa na budi kukubali na kutekeleza ombi hilo la familia. Kabla ya kifo chake, Oliver Tuku Mtukudzi, mwana mwenye umahiri wa kucharaza gitaa aina ya solo na nguli wa radha halisi ya Kiafrika, Alizaliwa usiku wa Septemba 22 ya mwaka 1952 katika mji wa Harare nchini Zimbabwe kwenye familia ya watoto sita. Akiwa na umri mdogo alianza kujihusisha na muziki wa kiutamaduni kama kupiga mbira na ngoma katika kabila la Korekore ama kabila la Shona na Mandebele. Hatimaye taratibu wakaanza kufanikiwa kuwa na sauti ya pekee yenye radha ya muziki wa Kiafrika zaidi. Akiwa na umri wa miaka 25, mnamo mwaka 1977 harakati zake za muziki zilianza rasmi alipojiunga na kundi la nchini humo, kundi la Wagon Wheels, kundi ambalo walikuwemo wanamuziki wengine nguli kama Thomas Mapfumo, mpiga gitaa maarufu James Chimombe. Lakini pia unaweza kuamini kuwa huenda uwezo mkubwa wa Mtukudzi katika kucharaza gitaa baada ya kukutana na Chimombe ndani ya kundi la Wagon Wheels ndani ya mwaka huo huo, mwaka wa 1977. Alifanikiwa kutoa wimbo wake wa kwanza uliofahamika kwa jina la Dandi Mometera, na baadaye albamu yake ya kwanza ilifuata, na hapo muziki wake ulianza kukua na kuwa muhimu katika kuelimisha uhuru katika jamii, siasa pamoja na kiuchumi. Miaka miwili baadaye alianza kufanikiwa na kusimama peke yake kama mwimbishaji, yani soloist, na hapo ndipo aliamua kuanzisha kundi lake la Black Spirit lililosaidia kuuza albamu yake iliyofahamika, iliyofanikiwa kuvunja rekodi kimauzo chini ya lebo yake ya Tuku Music. Na hapo alianza kuona mafanikio kuelekea taifa hilo la Zimbabwe kutangaza uhuru kutoka kwa wakoloni wa Reno mnamo mwaka 1980. Baada ya kuwa amepata jina la kimuziki Mtukudzi, aliamua kuwa mwigizaji wa filamu, na hapo alianza katika makala ya video mbalimbali na kuendelea kutoa nyimbo hadi kufikia mwaka 1992 alipotunga wimbo wa Neria wenye historia ya kweli. Dunia nzima ilimfahamu, nyimbo ambayo ilikuwa ina historia ya kweli. Hii ni historia ya kweli ambayo ni moja kati ya tukio lililotokea nchini humo kisha kutengenezewa filamu iliyoongozwa na mwongozaji Godwin Mawuru kutoka mwaka 1993, na yeye akiwa ni miongoni mwa wahusika wakuu ndani ya filamu hiyo na akiwa ndo muhariri wa muziki ndani ya filamu hiyo, na inapatikana kwenye mtandao wa YouTube kwa lugha mbalimbali, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Imetizamwa na watu zaidi ya 342,000 mpaka sasa kupitia filamu hiyo inayoonyesha ujumbe wa namna wanawake wa Kiafrika wanavyokabiliwa na matatizo na wakati mgumu wanapofikiwa na ujane. Jitihada na ushirikiano mkubwa wa Neria na mumewe Patrick wanajitengenezea maisha waliokuwa wakiyataka siku zote, lakini Patrick anapofariki katika ajali ya gari, maisha ya Neria yanageuka ghafla na kuwa ni maisha ya mateso. Wakati Neria anaomboleza kifo cha mume wake kijijini, shemeji yake Finis yuko mjini akishughulikia kumnyang'anya mali zake zote. Finis anadai kuwa mila za Kiafrika zinampa haki ya kurithi mali zote za kaka yake marehemu. Neria anashuku lengo halisi la shemeji yake, lakini Finis anapowateka watoto wake ndipo Neria anaamua kumpiga vita. Hii ni sehemu ya ujumbe katika filamu hiyo. Filamu hii imegusa watu wengi kwa namna inavyoakisi maisha ya mwanamke wa Kiafrika chini ya mila na desturi kandamizi kwa wanawake, na kupitia wimbo huo wa Neria imeshinda tuzo nyingi za kimataifa kama vile tuzo ya Mnet Afrika ya Kusini, tuzo nchini Misri ya OAU na filamu bora ya mwaka. Na huenda kutumika nyimbo za nguli huyo Oliver Mtukudzi zilizokuwa na ujumbe mzuri kwa jamii kimaadili umesaidia katika muunganiko mzuri wa visa ndani ya jamii nyingi za Kiafrika. Na ilipofika mwaka 1994, Mtukudzi na kundi lake la Black Spirit walitumia zaidi ya wiki 4 kufanya matamasha ambayo huenda ndio yalikuwa matamasha ya kwanza makubwa kwa mwaka huo nje ya nchi katika mataifa ya Australia na Swaziland, na baadaye wakaungana na nguli wa muziki wa reggae Lucky Dube na kufanya tamasha la pamoja nchini Afrika ya Kusini. Na baadaye kundi hilo la Black Spirit liliendelea nchini Holland, Marekani na San Francisco na nyumbani kwao nchini Zimbabwe, ikiwa ndani ya miaka ya 1998 na mwaka 2000. Ni hakika kuwa kupitia albamu yake ya Paiveto walioizindua baada ya ziara hiyo ilizidi kuwapa umaarufu mkubwa sana, na hii ni hasa baada ya kushika chati za juu sana. Oliver Tuku Mtukudzi amefanikiwa kuimba dazani na dazani ya nyimbo nyingi ambazo zimempa tuzo ndani ya Zimbabwe na nje ya Zimbabwe, ambazo ziliigusa moja kwa moja jamii ya Zimbabwe na Afrika, mila, desturi na utamaduni, maadili ya Kiafrika, siasa na hasa mapambano katika maendeleo ya kiuchumi. Walioguswa na mashairi ya nyimbo zake sio tu kumtazama kwa jicho la kwa nini, bali hata walitamani asiimbe tena. Mfano mzuri ni wimbo wa Wasakara aliyowimba mnamo mwaka 2001 kwa lugha ya Kidembele na Kishona, ikiwa na maana ya you have gotten too old, yani umri wako umeenda. Wimbo huu ulipigwa marufuku kwa kile kilichotafsiriwa kuwa alikuwa akimlenga rais wa taifa hilo la Zimbabwe aliyekuwa anafahamika kama Robert Mugabe toka uhuru mwaka 1980, ambaye baadaye mnamo mwaka 2018 aliondolewa madarakani kwa nguvu akiwa na umri wa miaka 93. Wimbo wa Tozeza Baba kwa lugha ya Kishona ukiwa na maana ya tunaogopa baba, ndani akimaanisha mwanaume mlevi anayepigwa na mke wake na kulenga moja kwa moja unyanyasaji. Lakini baadhi ya mashairi ndani ya wimbo huo uliwagusa wale wanasiasa ambao huwachukiza walio dhaifu na wenye mazingira magumu. Basi huyo ndiye Oliver Mtukudzi anayefahamika kama Oliver Tuku Mtukudzi, mfalme wa muziki wa Kiafrika aliyeacha alama katika bara la Afrika. Hii ni nafasi pekee ya leo tumeweza kuitizama historia yake kiufupi tu mpaka pale alipoweza kufariki. Mimi sina la ziada, naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Nimechukua nafasi siku ya leo kukusimulia historia yake pale alipoanza hadi pale nafsi yake ilipokatika rasmi na kupoteza maisha kwa ugonjwa wa kisukari.